Leo tuzungumzie kuhusu kusoma PhD. Watu wengi sasa hivi wanapenda kuongeza elimu yao na hasa katika level ya PhD. Sasa katika kusoma PhD inabidi kwanza ujue unataka kusoma Ulaya au Marekani. Kutaka kujua kusoma katika haya maeneo mawili itakupelekea ujue uombaji wake unakuwaje na usomaji wake unakuwaje na upatikanaji wa udhamini unakuwaje kati ya Ulaya na Marekani. Kwa kama wewe ni mmoja wa wadau ambao wamekuwa wanatafuta hizi fursa, hata kama sio, chukua video hii mtumie mtu mwingine na yeye aweze kujifunza. Ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, ninakukaribisha katika channel yangu ya Kiswahili ambayo ni youtube.com/EBM Swahili. Kuna video nyingi sana ninazozungumzia masuala kama haya hapa, lakini ukitaka video za Kiingereza nenda katika youtube.com/EBM Scholars. Twende sasa, mambo yanazidi kwenda. Sasa basi, unapotaka kusoma PhD, kitu cha kwanza na cha msingi ni kutambua ninataka kuomba Marekani au ninataka kuomba Ulaya. Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu usomaji wa PhD wa Ulaya ni tofauti na usomaji wa PhD Marekani. Mode of studying instructions, ule wewe unasomaje somaje mpaka kuja kukamilisha. Mfumo wa nchi za Ulaya 99.9%, zaidi ya asilimia 99.9 unasomwa kwa kutumia mfumo tunaoita ni thesis, PhD by thesis. Maana yake ni kwamba hutoingia darasani wanafunzi 50 au 10, 20, lecturer anakuja pale anaanza kufundisha kama ulivyofanya kwenye bachelor degree au masters. Maana yake by thesis ni kwamba kuanzia siku ya kwanza unafanya PhD ni wewe na supervisor wako, unaandika proposal, unaandika kila chapter, unafanya na kufanya utafiti, una deal wewe na supervisor wako. Kwa huingii darasani. Yaani ile kama watu mko watu 15 mnafundishwa political science PhD, hakuna hicho kitu. Hiyo ni PhD by thesis. Upande wa Marekani na hata Canada, tuseme Marekani wanafanya PhD by coursework. Coursework and then dissertation. Kwa kama ulivyofanya bachelor degree au masters, maana yake ni kwamba mnakuwa wanafunzi kama ni 15, mnaingia darasani, mnapiga nondo wote pamoja, mnafanya classroom instruction kama mwanafunzi wa bachelor au mwanafunzi wa masters. Kwa coursework inakuwa ni kati ya miaka 2 mpaka miaka 3, inategemeana kozi na kozi. Ukishamaliza coursework, ndio sasa unafanya kuna kitu kinaitwa comprehensive exam. Ukishafanya comprehensive exam ukimaliza, ndio unaanza kudili wewe na supervisor wako kuandaa mambo yanayofuata kuanzia pale, proposal na vitu vinginevyo. Ila tofauti na Ulaya, Ulaya kuanzia siku ya kwanza ni wewe na supervisor wako. Kwa kama kuna tofauti hizi mbili, umeona tofauti ya hizi nchi, haya maeneo mawili, maana yake ni kwamba uombaji wa vyuo katika au uombaji wa vyuo, uombaji wa PhD katika hizi sehemu mbili nao utatofautiana. Ukisema uende kusoma Ulaya, kwa sababu unabidi uwe na deal na supervisor. Kwa kitu cha kwanza una apply supervisor. Huendi ku apply University of Groningen, huwezi kwenda ku apply University of Oslo, huwezi kwenda ku apply sijui chuo fulani sijui Bremen moja kwa moja. Ni kwamba kwanza inabidi u apply supervisor. Ndio maana watu wengi ukimuuliza unataka kusoma PhD, nimeshaandaa proposal yangu ya PhD ya kuambia application. By the way, kwa wale ambao mfahamu, kuna unavyosema PhD proposal, simaanishi ile proposal ile comprehensive ambayo unataka kufanyia utafiti kila kitu. Kawaida unavyotaka kwenda kuomba PhD Ulaya, inabidi uandike unataka kufanya kitu gani. Inakuwa ni at least 5 pages. Ambapo katika hiyo 5 pages ni comprehensive kwamba wewe concept yako ni nini, unataka kufanya kitu gani, biography yako kwa just in high level. Hicho ndio unataka kukifanya. Kwa ukishakuwa nacho kile pale, unakuwa nacho hiyo proposal, unakuwa na una list of recommendations, yani unakuwa na recommendation letters kutoka kwa walimu wako, alafu unakuwa na nani, unakuwa na resume yako, kitu kama cha namna ile pale, na hata kama umeandika baadhi ya paper ukitaka kuunganisha unaweza kuziunganisha. Unamtumia mwalimu. Kwa unachokifanya ni kwamba unaenda chuo kikuu, kwa mfano Bremen, au unaenda University of Berlin. Ukifika katika chuo unatafuta, mfano mimi nataka kufanya PhD masuala ya demokrasia Afrika.
Kwa masuala African politics. Kwa mimi naenda katika chuo kile pale, naenda kuangalia katika wale ma supervisors katika kile chuo ni nani ambaye amesoma masuala ya African politics au masuala ya democratization in Africa. Nikute maprofesa kama ni wawili wako pale, huwa kadiona kana email zao, unamwandikia yule profesa moja kwa moja, unambatanisha kila kitu. Yule profesa, kwa inabidi watumie wengi katika vyuo tofauti tofauti. Profesa akisema I'm okay, niko interested na topic yako na nina muda wa kusupervise, akisema hivyo anakuandikia barua ya acceptance. Au kuna walimu wengine wanataka kufanya kama short interview, anaweza akakupigia Skype call mkaongea kwanza, ila akikubalia ni kwamba anakupa barua. Kwa admission letter ya ile pale kwanza inatokea kwa supervisor kwamba amekubali kuwa supervisor wako, kwa sababu chuo hakiwezi kuleta pale afu utakupeleka wapi? Lazima supervisor akukubalie. Supervisor akikubalia ndio process ya masuala ya scholarship ya kuwepo. Sasa kuna scholarship au udhamini unaotolewa, supervisor mwenyewe anaweza kama ametoa fund fulani, nataka kufanya kazi na mtu katika eneo hili hapa, kwa hiyo unakuja ku apply, tayari kuna fund iko pale. Au ni chuo kimesema tutatoa mtu akija kufanya PhD hapa tutampa scholarship. Kwa hiyo lazima kwa sababu umepata admission na supervisor wako mmekubaliana, sisi ndio tutakupa hela. Kwa hiyo usiende kujiombea, lazima uconfirm kwamba kile chuo kwanza kinatoa udhamini fulani ndio uweze kufanya process ya kwenda kutafuta supervisor ili uweze kupewa katika mazingira hayo hapo. Kuna watu wengine wamesema ile DAAD au wanataka DAAD hiyo scholarship. Kwa kuna vitu kama vya namna ile pale, au kuna scholarships za Nuffic upande wa Netherlands. Kwa una apply kwanza supervisor, akishakubalia then unakuja kwenye process ya kupata hela. Hiyo ni kwa upande wa Ulaya. So kwa upande wa Marekani, kwa sababu hudili moja kwa, ipo nitazungumzia kwamba kuna special case ya supervisor, lakini kwa ujumla ni kwamba wewe una apply direct chuo kikuu Stanford, MIT, UCLA, sijui San Diego State, sijui Baltimore, whatever chuo unashinda kuomba, unaenda ku apply moja. Huna haja kwenda kumtafuta supervisor as long pale kwenye ile website wameandika kabisa kwamba once you get admitted katika chuo hiki hapa, will give you 4 or 5 years of assistantship in anthropology. Kwa hiyo ukiapply ukipata imetoka. Lakini sasa kuna baadhi ya walimu anakuwa na special project. Yule mwalimu anatangaza katika website yao kwamba bwana, kuna special project, kwa mfano urban planning katika kitu fulani, au katika nafanya program fulani, nataka mwanafunzi aje from day one anafanya kazi na mimi. Kwa pale mwalimu anaweza akakuomba wewe kama wewe kwamba je, anza mkawasiliana na yule mwalimu kwanza kwa email, ana consult na wewe kwamba je, unataka kufanya PhD, uko tayari kuandika proposal kuhusiana na kitu fulani. Kwa maana kwamba kubaliana in advance kabla hujapewa admission. Kwa kuna baadhi ya special cases za namna ile pale, lakini kwa asilimia kubwa vyuo una apply direct, unaona chuo kimeshaandika pale PhD ni mathematics Stanford, ukiapply deadline tarehe fulani, hiyo ndio linki, fanya GRE, fanya TOEFL, fanya kitu gani, ukiapply ukipata admission unapewa admission letter with full assistantship au full scholarship, kwa maana nyingine, kwa lugha nyingine unaweza kuitumia hivyo. Kwa hiyo ndio tofauti ya namna ile pale. Uombaji na usomaji wake unatofautiana. Kwa sababu sasa upande wa Marekani PhD unafanya kwanza by coursework, inakuwa ina muda mrefu tofauti na mtu anayefanya Ulaya. Ulaya watu wengi wakifanya PhD kwa muda mrefu ni miaka 3, wakienda sana ni miaka 4, lakini wengi ni miaka 3. Lakini nafahamu kwamba kaka zangu wawili Professor Alex Makulilo na Professor Alexander Makulilo wenyewe walifanya PhD zao kwa muda wa mwaka mmoja. Kwa sababu kule inabaki ni nguvu yako ya wewe kuandika na supervisor kusoma na kwenda kufanya utafiti na mambo mengineyo. Lakini huku kwa sababu unaweza na coursework, kwa hiyo huwezi kukurupuka na kuanza kufanya utafiti. Kwa wakati wewe unafanya miaka 3 uko tayari kule katika level nyingine, mtu wa huku tayari miaka 2 3 ya kwanza yuko darasani anapiga nondo tu kama kawaida. Kwa kama wewe unataka tuseme kwamba unataka kufanya utaratibu wa kusoma haraka nimalize haraka niondoke, ushauri wangu kasome Ulaya. Usichague Marekani au Canada kwa sababu utabidi usome kwanza miaka 2 mingine mpaka 3 coursework kwanza. Kama unataka kumaliza PhD yako kwa haraka, muda mfupi, kitu cha namna ile pale. Marekani wakifanya PhD kwa muda wa miaka 3, huyo mtu amefanya kwa miaka haraka sana, sababu amefanya PhD kwa miaka 2, akafanya utafiti wake ndani ya mwaka mmoja amemaliza. Nafahamu watu waliomaliza ndani ya miaka 3. Ila kumaliza ndani ya mwaka mmoja miaka 2 ni ngumu sana, kwa sababu ni kwamba mfumo wenyewe lazima kwanza uingie darasani ufanye coursework. Lakini Ulaya ni kwamba ni wewe na nguvu yako na profesa mnavyokubaliana, kwa sababu unadili na supervisor wako. Kwa hizo ndio tofauti za haraka haraka za hizi PhD mbili, uombaji wake na upatikanaji wa scholarship. Sasa basi, ngoja nitoe kitabu kimoja hapa niwaonesheni.
Ukienda kwenye link hapa ya channel hii hapa, kuna link hapa ya hichi kitabu ambao unaweza download for free. Kitabu kinasema ni PhD Scholarships for Africans in the United States. Hichi kitabu nimeelezea utaratibu wa kupata scholarship. Kitabu hichi ni bure, nitakutumia link unaweza kukiangalia. Lakini mbili, part 2 ya hichi kitabu nimeelezea PhD mbalimbali. Ngoja nikuonyeshe mfano. Kwamba ukisema unataka kusoma PhD mathematics, PhD zote za scholarship zote za mathematics zipo. Ukisema kwamba unataka kusoma PhD za music, all scholarships au PhD za hiyo program zinakuwepo hapo. Kwa kazi ni kwako tu. Kwa mfano hapa kama unavyoona ni PhD, full funded PhD programs in music in the United States. Kwa kazi ni wewe tu kwenda kuangalia, unakisha kwamba unaenda kuipata hizi scholarship, wewe kwenda kuziangalia. Unaona? Kwa ukifungua hapo ninaanza University, Brandeis University hiyo hapo. Kwa kila kitu unakuandikia kabisa kwamba ukiwa admitted unapewa kila kitu. Hizo ndio zinakuwa katika namna hiyo hapo. Kwa vyuo vyote vyenye vya music vinakuwepo hapo. Unaenda masharti yake, deadline tarehe 15 Disemba, kila program nimeiwekea humu ndani. Unaona, kwa kazi ni kwako wewe kama wewe kwenda kutafuta. Kwa kama unataka kusoma Marekani, hichi kitabu ni muhimu sana, ni free download na kuwekea link hapa uweze kuipata. Sitaki wewe uje kwa sababu bwana mimi nimeshindwa kupata scholarship kwenda Marekani kwa sababu bwana kule watu wanabana taarifa nilikuwa sina. No. Kitabu hiki hapa bure, page 498. Nimetengeneza kitabu for free ili usikose sababu. Ukikosa jilaumu mwenyewe, sio mimi sasa. Hayo ni ya kwako. Mistake ni yako. Sasa basi naomba niishie hapa. Ukiwa na swali weka hapa kwenye comment, lakini vile vile ni kwamba hakikisha unatuma hizi video kwa watu wengineo. Kama wewe ni lecturer wa chuo chochote kile pale, na kuomba tumia video hii, watumie malecturer wenzako, ma assistant lecturers, watumie watu hizi wanafunzi wako waweze kujua unataka kusoma PhD. Hii inakuwa kama ni resource fulani ambayo inakuwa ni muhimu kwa watu wengi sana. Naamini hii itaweza kuwasaidia watu wengi tunavyoshare taarifa kama za namna hii hapa, kwamba watu wengi wanazidi kufanikiwa, na ndivyo tunavyosema tunajenga jamii ambayo inakuwa ina faida, mmoja anamsaidia mwingine na mwingine anamsaidia mwingine na mwingine anamsaidia mwingine, maisha yanakuwa fulu mteremko katika mazingira namna hiyo hapo. Naomba niishie hapa ndugu wadau, ni mimi hapa tena Ernest Boniface Makulilo nikiongea kutoka Missouri, Marekani, na kwa heri. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare video hii kwenye WhatsApp groups, na usisahau kushare video hii kwa marafiki zako wengine. Kwa heri ndugu mdau.